Yuko ndani ya maisha yetu. Hatuhitaji story. Nyakati hizi hatuhitaji story, hatuhitaji hadithi hadithi. Unajua hadithi hadithi hadithi, njoo. Unajua hapo zamani, ehe, ilikuwaje? Unajua hapo zamani, unajua huko zamani mimi nilikuwa, unajua mapepo nikiombea mapepo yanatoka. Oh, unajua niliombea viwete wakatembea hapo zamani. Oh, unajua kwenye Biblia ilisema kwamba Yesu alikutana na kipofu Bartimayo akamponya. Jamani, Yesu alimponya Bartimayo, ndio. Jamani, tulikutana na Yesu. Biblia inasema kwamba alikutana na wenye ukoma 10, basi wakaenda kwa kujionyesha kwa makuhani, wakapona wakiwa njiani. Unajua Biblia inasema tunahitaji Yesu ambaye anaonekana sasa, watu wanapona sasa, vipofu wanaona sasa, watu wanabarikiwa sasa. Sema amina kama unaelewa. Hatuhitaji Yesu wa past tense, tunahitaji Yesu wa present tense and continuous tense. Sema amina kama unanielewa. Hebu geukia mwenzako mwambie una Yesu wa past tense. Yesu alifanyaga, Yesu aliponyaga, Yesu alibarikigi, Yesu alilishaga. Tunataka tumuone Yesu sasa hivi. Sasa hivi tumuone Yesu anabariki sasa, anaponya sasa, anafungua sasa. Tunahitaji tumuone Yesu sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, sio baadaye. Hatumhitaji Yesu wa historia, tunamhitaji Yesu ambaye si unajua, ngoja nikwambie, mitume wakina Petro waliofanyaga kazi ya Mungu na nini na nini, wengine wale walishakufa na walipokufa imebaki kuwa historia. Petro, habari za Petro ukisoma ni za historia, tunasoma kama rejea, kumbukumbu rejea. Jamani, amina. Wote sema kumbukumbu rejea. Yaani tunasoma kama kumbukumbu rejea. Paulo alifanyaga 1 2 3 4 5, kumbukumbu rejea kibibilia. Tunasoma kumbukumbu rejea ya Elisha, alifanya 1 2 3. Lakini Yesu hana kumbukumbu rejea. Maana yake Yesu alikufa, akafufuka na tunaye mpaka sasa, na Yesu hai ndani ya maisha yetu. Tumuone Yesu ndani ya maisha yetu kwa kuwa Yesu amefufuka, tunaye sasa.